Kabisa kwamba jambo hili value of money inaonekana, na ndio Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan anataka hilo,
Mm.
na ndio maana serikali hii ambayo kila siku inapambana kuleta fedha kwa ajili ya watoto wetu waweze kusoma. Kwanza hata sisi wanasoma bure, kila mwezi analeta fedha, lakini pia imeona kadri ya uwezo wake fedha zilizopata igawe pia ipunguze mzigo kwa wananchi. Sababu zamani nafahamu wananchi wetu kwenda kuwachangisha kila siku 1000, 2000 na ikawa kama kero kwa wananchi wetu. Lakini kwa upendo wa rais wetu Samia Suluhu Hassan katika jimbo hili amewapa madarasa 81 ambayo karibia almost karibia bilioni 3. Lakini hapa pia amewapendelea sana kuwaacha ambapo madarasa hayo mawili. Kwa hiyo wito wangu mimi kwamba tujenge kwa ufanisi kama mnavyoonekana ambavyo majengo mengine mmeyajenga, lakini pia tufanye kazi kwa wakati, tuweze kwa wakati, kwa sababu lengo letu kwamba mwakani tu mwezi wa kwanza wanafunzi waingie. Lakini leo rais wetu pia na kwa upendo wake ametoa madawati karibia 400,000 nchi nzima. Kwa tunaona kabisa kwamba swala la elimu ni jambo la msingi sana. Kwa mimi binafsi niwapongezeni sana kwa kazi kubwa mnayoifanya, lakini mwalimu nakuomba sana endelea kuzidisha spidi watoto wetu, tukose zero. Sasa kama miundombinu mizuri kama hii, mnapiga mpaka vigae. Sasa napataje zero? Na bahati nzuri mna mabweni kama makubwa kama haya, Rais ameleta milioni 80 hapa. Kwa mimi binafsi natamani sana nikija tena siku nyingine Kandeto nikute zero hakuna.
Mm. Hakuna. Sawa.
Naamini uwezo huo mnao.
Mm.
Uwezo huo mnao. Zamani kaka Mtaka kule alikuwa anaweka kama paka kambi.
Mm.
Simiyu.
Kule Simiyu.
Yani kabla ya mitihani mnaweka kambi kidogo. Kwa mkifanya hivyo nafikiri Shinyanga yetu pia yenyewe itapaa inakuwa ya kwanza.
Mm.
Lakini otherwise sisi kama viongozi wa vijana mkoa wa Shinyanga tunayo furaha sana kubwa sana kuona maendeleo haya mnayasimamia kwa weledi, kwa uaminifu na kwa spidi kubwa ambayo sisi tunaiona.
Mm. Sawa.
Hongereni sana, Mungu awazidishie na kila sehemu. Nashukuru sana.
Asante.
Kwa niaba ya mkuu wa shule napenda sana kushukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa hiki alichotuletea hapa shuleni. Na mimi nampeleka sehemu nyingi, lakini hapa ameamua kutuzidishia zaidi, maana tunaendelea na ujenzi mwingine wa madarasa mawili. Kwa hiyo namshukuru sana, nampongeza kwa kazi nzuri na aendelee hivyo hivyo, kwa sababu Watanzania tunategemea sana tegemeo lake. Nashukuru sana.